Naam, ni matumaini yangu mtazamaji wa Tambua TV, mtazamaji wa Dr. Mandai TV, unaendelea kuwa nasi na kupata taarifa hizi. Cha muhimu tu tembelea YouTube, andika Dr. Mandai TV na pia andika Tambua TV ili uweze kupata vipindi mbalimbali vinavyomhusu Dr. Mandai. Bila shaka upotezi muda wako bwana. Sasa leo tuna mada nyingine inayosema kukoma hedhi kunatokana na umri, na asema kukoma hedhi kunatokana na umri, hakuna dawa. Hiyo ndio mada ya leo. Kukoma hedhi kunatokana na umri, hakuna dawa. Hiyo ndio mada ya leo ambayo tunakwenda kuitazama kile ambacho mtaalamu Mandai amekiandika kupitia maandiko yake haya ya tiba lishe. Kila siku tunakuletea kipindi hichi. Mimi ni Bakari Suya, ungana nami hivi sasa. Sasa nasema katika umri fulani wa mwanamke, hasa kuanzia miaka 45 na kuendelea, hutegemeana na mwanamke, hedhi hukoma. Baada ya hali hiyo, shughuli zote za uzazi hukoma pia. Mayai yote ya uzazi husinyaa na hayawezi kuwa tena na manufaa ndani ya mwili wa mwanamke. Kipindi cha kuacha kuingia hedhini hutofautiana kati ya mwanamke mmoja na mwingine. Lakini kwa wengi hedhi hukoma ghafla bila dalili zozote za awali, na kwa mwingine huchukua hadi mwaka mmoja kwa kuambatana ama kuambana na matatizo ya aina mbalimbali. Matatizo hayo ni pamoja na kukosa hamu ya kula chakula, kuwa na njaa kupita kiasi, kuumwa kichwa mara kwa mara, kuumwa mgongo, kupungua uzito, kunenepa sana. Mtu namkuta amenenepa, ina ni shida hiyo, daktari anasema. Lakini pia kusikia kizunguzungu na maumivu ya viungo vyote vya mwili. Unasikia tu kizunguzungu, kisimama sana na vitu kama hivyo. Matatizo tokanayo na hali ya kukoma hedhi hayana tiba kamili. Mhusika ni vema aikubali hali hiyo na ikiwezekana amuone daktari pindi tatizo linapoonekana kumzidi. Kama una tatizo lolote la kiafya, nasisitiza kukwambia tena, njoo kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya Ukonga, Mongo la Ndege, Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Karibu, tunamjali mgonjwa yeyote, hatubagui dini, hatubagui kabila, hatubagui mwanasiasa, hatubagui aina ya mtu yoyote. Nikwambie tu karibu na acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Unaweza kukaa na mwenzako huko, ndugu yangu ndio umeisha, ndugu yangu, oh, tatizo hili halitibiki. Mwambie inawezekana, kwani Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kujua kila kitu. La sharika Allah, Mwenyezi Mungu hana mshirika. Yeye ndio peke yake ambaye anaweza kuponya, na ndio maana akampa ufahamu ama elimu hii mtaalamu Mandai ili aweze kutupatia na sisi wanadamu. Hatuwezi kupewa wote, ila Mwenyezi Mungu amejaribu kumtunuku mtaalamu Mandai. Unaweza kusema kama ambavyo Mwenyezi Mungu alivyomtunuku Yesu, ama alivyomtunuku Bwana Mtume Muhammad na baadhi ya wengineo mitume kadha wa kadhaa, ili watufikishie dini. Kwa hiyo mfano huu haimaanishi kwamba mtaalamu Mandai labda naye ni mtume, hapana, ila ni mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba na akampa uwezo mkubwa wa kufahamu mimea mbalimbali, na ambayo mimea hiyo huandaliwa naye Mwenyezi Mungu, huoteshwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia mtaalamu Mandai na uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu, na hakika tutapata tiba asili. Mpigie kwa namba zake ye mwenyewe mtaalamu Mandai, unaongea naye yani moja kwa moja ni 07 45 900 600. Iwapo unataka ufafanuzi wa jambo, namna ya kufika katika kituo chetu, pia unaweza kumwandikia kwa email yake drmandai@gmail, drmandaitz@gmail.com, au tembelea TV ya Dr. Mandai TV ama Tambua TV, utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako. Usidanganyike, ni Dr. Mandai TV ndiyo anapatikana huko, ama Tambua TV.
Mimi ni Bakari Suya, endelea kuwa nasi ili uweze kupata mambo mengi yanayohusiana afya yako. Hii ni kwa uchache tu. Karibu.